Kwenye hukumu mbele ya kiti cha enzi, atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi. Tutashindaje hukumuni siku ya Kiyama? Je, tutasikia neno tamu, vema wewe mtoto mwema, ama wenye uchungu na hofu, tutakatazwa ufalme? Atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi. Tutashindaje hukumuni siku ya Kiyama? Atakubali tu kwa furaha watoto wake wapendwa, atawapa mavazi meupe, wakae kitini pake. Atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi. Tutashindaje hukumuni siku ya Kiyama? Roho ikielekea mbingu, twangoja wenye subira. Hata safari yetu iishe, tukae kwake milele. Atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi. Tutashindaje hukumuni siku ya Kiyama?
Neno la Mungu linasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu akiwa na Injili ya milele, awahubirie hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake, saa ya hukumu yake, wapendwa, saa ya hukumu yake sio itakuja, saa ya hukumu yake imekuja.
Leo kwenye ibada hii mmesimama kwenye hukumu ya Mungu ambayo imeanza. Itakuwaje kwangu hukumuni? E Bwana, una neno la uchungu tamu lenye mkazo na msisitizo kwa sababu ya wakati tunaoishi. Hukumu yako inaendelea. Hivi ni nini unachokitaka kwangu na kwa mwenzangu? Kwa sababu akili zetu zinatangatanga, ninaomba sasa kwa uwezo wa mbingu tukusanye kama kuku anavyokusanya vifaranga chini ya mbawa, utuambie ujumbe wa leo, na kila atakayesikia ajibu kwa namna yake. Njoo tukuabudu, unene tusikie, tuombe utusikie, maana ndicho kilichotuleta hapa, kwa jina lake Yesu Kristo, amen.